Na pia niwaambie ya kwamba sisi sana sana kutoka upande wa mlima, nyinyi mnajua, mlikuwa mmewaambiwa ya kwamba watu wa mlima wanajipenda, watu wa mlima hawawezi wakapigia mtu mwingine kura. Na nyinyi si wageni hii Kenya, mnajua ile vitisho ilikuwa watu wengi Kenya yote, lakini sana sana sisi viongozi wa mlima ambao tulisimama na rais tulipitia machungu, mateso. Hiyo victimization umesikia hapa, ni sisi viongozi sana sana wa mlima Kenya na nyinyi hapa watu wa Rift Valley. Nakumbuka wakati akina Henry walikuwa wanapelekwa kotini, upande wa washtakiwa ingekuwa rahisi kuongea na Kikale kuliko Kizungu because wote walikuwa Wakale. People have suffered and that is a fact. Tunaomba, hatutaki kuendesha hii gari tukiwa tumeangalia kioo ya nyuma. We must move forward and we cannot be a country to be led by bitterness. Hakuna kitu iko na hasara kama machungu. Mswahili anasema hasira ni hasara. Hatuwezi kuwa nchi ya kuongozwa na hasira ya ile ilitokea, nani alidhulumu nani, lakini we must learn something from that history. Anasema hivi kwa sababu wakati sisi tulikataa minyororo ya ukabila ambayo ilikuwa tunaelekezwa hapo, wakati tulikuwa tunafunzwa tuache maadili ya mapenzi tuchukue maadili ya kuchukiana, na tukakataa. Sisi vile rafiki yangu mmoja anasema, katika hii serikali ya William Ruto, sisi watu wa mlima tulinunua shares. And let me tell you something, hakuna pahali tunaenda. Mkitufukuza kwa mlango tunaingia kwa dirisha. Mkitufukuza kwa dirisha tunaingia kwa chimney. Tuko hapa ndani ya hii serikali. Hakuna pahali tunaenda. Unajua shareholder yule ambaye ako na akili, hata kama unataka kutoka kampuni, si unaitisha dividend, si unauza share zako, sio kuvunja kampuni. Naona watu wengine walikuwa wanasema ni shareholder, sasa wanataka tuvunje kampuni. Mimi nasema, na huyu Tilopa alikuwa mtu wa hesabu kama mimi, hiyo ni hesabu ya kuanguka. Na mimi nilisomea hesabu na siwezi kufanya hesabu ya kuanguka. Yvonne, jipe nguvu, Mungu amlaze Joseph mahali pema peponi mpaka tukutane tena. Asante sana.
Unajua Moses Kuria hakusema kitu. Moses, 2013 tulikuwa kuna wewe tukifanya serikali ile ya kwanza. Na siku hiyo Moses alikuwa amesema hata liwe liwalo, bora serikali ya hiyo siku isimame. Saa hizi tuko na furaha kwa sababu ingawaje Gen Z wamemchezea wakasema asonge kando, yeye amesema atasimama hapo imara na president wetu. Na tuko hapo na wewe Moses. Tunashukuru na tunataka tukuambie vile governor amekuambia uko na ile spana, enda fanya kazi. Unajua tunajuanga kuna engineer moja anaitwa Sudi Mahali. Wewe shikilia, ushike spana, hakikisha kuwa hii serikali imeenda sambamba na tumefika penye tunataka kufika, kwa sababu Mkenya anatafuta ile shilingi, pesa mfukoni. Ndio ile tulisema 2017 tulisema tuna 2022 tulisema tunataka pesa wapi? Mfukoni, na tunajua kuwa hiyo ndio direction. Hiyo KIPES ambaye amesema ni project yetu ya county government, lakini inasaidiwa na serikali pale Chemase. Naona umenipatia kazi ngumu, lakini hiyo kazi kwa sababu tumeshikana pamoja na county yetu ya Nandi, hiyo ni pamoja na governor, deputy wake, tutahakikisha kuwa hiyo KIPES huko Chemase imeanzishwa na watoto wetu ambayo hawana kazi saa hii, majenzi ambayo hawana kazi saa hii wataweza kupata kazi kupitia makampuni ambayo yataanzishwa huko Chemase. Hiyo ndio KIPES yetu ya Nandi County. Mnikubalie sasa nimwalike mbunge wetu wa EALA, Mama Zipporah Kering, na napokuja ningependa kurecognize the presence of PS Bitok. Karibu PS Bitok huku Nandi. Aldai, thank you.
Kwa majina ni Daktari Yulita Mitei Cheruiyot, naibu wa gavana wa Nandi County, na kwa niaba Ya watu wetu wa Nandi, tunataka kusema pole sana kwa familia ya ndugu yetu, kwa mama Constantina, kwa dada Yvonne na kwa wale wote wamekuwa wa karibu wa Joseph. Pia tunawakaribisheni wale wote ambao wametoka sehemu mbalimbali ili waweze kuja kuomboleza pamoja nasi kifo cha ndugu yetu ambaye tunaona ama tunahisi kwamba ameondoka mapema, lakini kwamba pia tunatambua kwamba Mungu hafanyi makosa. Nafasi ambayo Joseph alipewa tayari, ukisoma kwa historia yake unapata kwamba ni mtu alikuwa intentional, he was committed, he was purposeful na alifanya mengi katika ujana wake. Tunashukuru Mungu kwa nafasi aliyetupatia tukae na Joseph. Mimi mwenyewe sijamfahamu Joseph, lakini kupitia kwa historia yake nimepata kufahamu kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na integrity, mtu ambaye alitamani sana kufanya kazi yake kwa njia bora. Kama viongozi wa sehemu hii, tunataka kuwahimiza watu wetu wa Kenya na hasa wa hapa Nandi County, tuendelee kutia bidii katika nafasi tuliyopewa kama wakulima, kama wafanyikazi wa serikali ama sehemu nyingine yote, kama wanabiashara, tutie bidii tukijua kwamba sote tukifanya sehemu yetu tutasukuma taifa letu liende mbele. Nashukuru wageni wa Mheshimiwa Lesuuda, karibu hapa Nandi. We thank you and the work that you do in the County Assembly together with our sister Mheshimiwa Miriam. Na nashukuru sana Miriam kwa ile kazi nzuri unafanya hapa Wandai, inaonekana. Wewe ni mama mmoja ambaye unapeana picha nzuri ya kwamba mama akipewa kazi anashika na mikono miwili na kuna tofauti. Kweli ama si kweli? Ya pili, nataka nishukuru sana Mama Rachel kwa sababu ya ile sehemu ameshikilia katika taifa letu. Wakati ule tukiwa pamoja nawe 2022 February, tukitembelea kina mama wa Joywa, tulitembea tukanena mengi, tukapanga mengi, tukaomba Mwenyezi Mungu awabariki na nafasi ya uongozi. We want to congratulate you, Mama, and we pray for you. We thank you for the work that you do for this nation and especially for holding us together in prayer. May the Lord continue to hold your hand. We know that recently we have come through a season ambayo tumekuwa na changamoto sana. Nataka kuomba Wakenya tutulie. Msukosuko ambayo tumepitia isitufanye kwamba tuanze kuchukiana. Let us love each other. You remember during the philosophy of Nyayo that we love, we work for peace, and we remain united. That should still be what would guide us. That today we are in Kenya as one people. Kale ngitinge tikikoi. Akale kibagenge ko kimnan ongekimitkei kokakiyoi kiyochine boisionik asikekweri emoni kwo tai. Biikab gaa, ameche keng'ololchigei ak kemwochigei imanit kouni. Ko ki biikab boror kingen kele mi ibinwek ako makitinye ibinda nekikure Gen Z. Kitinye ibinwek chebo Maina, chebo Sawe, chebo Chumo, chebo Kimnyigei, chebo Kaplelach ak chebo Nyongik. Makitinye ibinda nekikure Gen Z. Ongekaskei ak kemuite. Mwoe Nandi kole muitai ne? Muitai kiruk. Ak kemeche kesomgei kuni. Ko ki biikab boror hasa chi nei muren nei boiyot. Rib ng'elyeba amu noto nekikikonin iyake emet. Matkoek acheket chekeboisie ng'elyepta king'woniti onginya emet.
Ongiyanyi mi Kamuktaindet kobotech akochamech. Wakati huu ambapo tunatazamia kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya, President ako na team ambayo wanashirikiana na yeye, na hata wakati huu tumekubali kwamba tulete watu wengine tufanye kazi kwa pamoja. Tuache kunung'unika, tuwapatie nafasi wajaribu jinsi ambavyo wanaweza ili tuweze kurudisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu Kenya ni moja, hatuna nyumba ingine ambayo tunaweza kuhamia. We will stay here because we belong here. And for our brother Moses Kuria, hakuna mtu anafukuza mwenzake. This is Kenya, you belong. And even for those who want to go, tunawaambia don't go. Please don't go. This is Kenya. This is our home. The current president has mandate to support ili Kenya ipige hatua na tuweze kufika penye ndoto yetu ya Kenya, ya Wakenya imeangazia. Na nikimalizia, nataka niseme tena kwamba tuzidi kudumisha amani, tuheshimiane na tuombee taifa letu la Kenya. Mama Rachel, welcome once again to our county. We look forward for you to come back to pray with us. I remember a while back when you came with church ministers and we held prayers for our country during the Tuombee Kenya program. We look forward to you coming back to Kenya, I mean to Nandi, for us to pray again and give thanks to God. Allow me now to welcome the PS, Professor Ambassador Bitok, who will make his remarks and welcome for us the First Lady, Her Excellency Rachel. Karibu sana PS, asante sana kwa ile kazi mnafanya.
Your Excellency, First Lady Mama Rachel Ruto, the family of the late Joseph Tirop, all the leaders led by our area member of parliament, Marianne Kitany, our Deputy Governor, Madam Milita, waombolezaji wote, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Okay, kwa majina ninaitwa Ambassador Julius Bitok. Mimi ni PS wa Immigration and Citizen Services na pia mimi ni rafiki wa jamii na nimekuja hapa ili niseme pole. Pole sana kwa kulala kwa mwenda zake Joseph. Pole sana family, pole kanisa, pole viongozi wote, pole watu wa Kobujoi, pole kwa taifa letu, pole kwa wanaofanya kazi nao, watu wa Central Bank. Tunasema pole kwa kulala kwa Joseph. 52 years, Joseph alikuwa bado mtu ako na nguvu, aweza kufanya kazi, na tunajua kazi yake. Alikuwa amefanya kazi mzuri sana huko Benki Kuu, lakini tunashukuru Mungu kwa maisha yake. Tunashukuru Mungu kwa maisha yake, na tunasema Biblia inasema katika kitabu cha Ecclesiastes, there is a season and a time for everything under the sun. There is a time to be born and a time to sleep. There is a time for war and a time for peace. A time to plant and a time to harvest. So this time, the Lord has felt that he has to take our brother back. Na tunashukuru Mungu kwa sababu yake. Tunasema family, poleni, tuvumilie, najua ni uchungu, lakini tuvumilie na tujue kwamba siku moja Biblia inatuambia kwamba tutaonana na yeye tena. So sitaki kusema mambo mengi, nataka nimalizie tu kwa kusema nimekuja niseme pole na kwamba mimi nimepewa nafasi na Mheshimiwa Rais kama PS wa Immigration kwa kutengeneza mambo ya passport, kutengeneza mambo ya ID Mambo ya birth certificate, na saa hii tukiongea hapo, passport ni siku 7 unapata passport yako. Nilipofika hiyo ofisi ilikuwa inachukua miezi 3, miezi 4, lakini saa hii within a very short time tukisupport program ya Rais ya labor migration, una apply, sio lazima ujue mtu, sio lazima upige nani simu, within 7 days unapata passport yako iko tayari, kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya huko immigration. Jambo la pili ni kwamba tumeanzisha pia, Rais alianzisha pia mradi wa Maisha Digital ID, na tunavyojua ID inaendelea kupata new features na many generations. Na nataka nianze niseme hivi, nimesikia changamoto hivi karibuni ya watu kusema oh, ID iko aje. Tulipoingia ofisi, Mheshimiwa Rais alituamrisha tuweze kutengeneza the third generation ID, inaitwa Maisha Ecosystem. Na hii Maisha Ecosystem iko na 4 components. Component ya kwanza inaitwa Maisha Number, ambayo watoto wote wanapewa wakizaliwa. Ni namba ambayo mtoto atatumia akizaliwa kwa birth certificate, akienda primary anatumia hiyo namba kama registration number, akienda secondary, akienda university same number, akifika 18 years hiyo inakuwa ID number, akimaliza university hiyo inakuwa PIN yake, inakuwa namba yake ya NHIF, namba ya kila kitu, inaitwa Maisha Number. Hiyo ndio kitu Mheshimiwa Rais ameanzisha. Second component ya hii Maisha Ecosystem ni kitu inaitwa Maisha Card, the third generation ID. Na wacha nitoe tu kwamba unajua tuliposhika uhuru tulikuwa na first generation ID ile wa koloni, unajua ile ya kushika. Alafu tukakuja 1975 tukakuja second generation ID ambaye ni ID ambaye ni kubwa ya karatasi hivi. Alafu that is A. Alafu second generation B ni ile ya 1995 ndogo. Saa hii ambayo tumeintroduce inaitwa third generation ID, a smart card ambayo inacarry kila kitu, iko na chip na iko na vitu modern ya kisasa. Watu juzi wanauliza kwa nini hii kadi ina expire. Nataka kuambia technology keeps on changing. That is why tumetoka first generation ID tukakuja second generation ID, tumecreate sasa third generation ID ambaye all your details iko kwa chip. Hiyo chip iko na duration ambayo ina last, ambayo ni 10 years. So serikali ilionea vizuri kwamba afadhali we meet the international standards ya hiyo card. That's why iko na expiry date ya 10 years. Sio kwa sababu ati tulikuwa tunapenda hivyo. Our requirements internationally is to meet the international convention ya mambo ya identity. Na UN convention inasema all our documents must have an expiry date. That is why the government felt it was very important we have an expiry date for the ID. It's not because ati ya nini, sio kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya chuki, but because we are a country of progress. Most of the countries around, like Uganda, Tanzania, Rwanda, and many other countries around the world have that kind of identity. So as Kenya, tulikuwa tumebaki nyuma, lakini kwa sababu ya intervention ya Mheshimiwa Rais, kazi inaendelea mbele hivyo. So nataka kuwahimiza watu wetu ambao wanakuja tuchukue Maisha Card, the third generation ID. Component ya mwisho ni kitu inaitwa Maisha Database, Maisha Integrated Database. Data yetu yote imekuwa connected katika State Department yangu. All the data is connected to KRA, is connected to NHIF, is connected to education, is connected to agriculture. All the data is connected to the entire government in what we call Maisha Integrated Database. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Rais ameweza kufanya kupeleka taifa yetu iende mbele. Sasa hivi kunaenda kupita hapo, nataka tu nimalizie nikisema kwamba tuendelee kuombea Mheshimiwa Rais, watu wa kanisa, watu wa nyumbani, tuendelee kumwombea, tumweke kwa maombi, kwa sababu amejitolea sana kutusaidia kama taifa ili tuendelee mbele. Kuna mikakati mengi, kuna mambo mengi ameweza kufanya ili taifa yetu iende mbele. Nikimalizia tu, pia mimi nafurahi kuwa area hii kwa sababu hapa ni nyumbani. Mimi natoka Kabarap TTU, unajua mimi nilienda huko shamba, lakini hapa hivi kwetu ni base. Naambianga Linus kwamba hapa hivi hata mimi niko na share kidogo ya kitu hapa hivi, kwa sababu hapa Kubucho ama hapa Serem pia ni nyumbani. So Maria, nijue kwamba hata mimi niko nyumbani katika eneo hili. Nikimalizia tu, wacha ni introduce CEOs ambao wamefika saa hii.
Tuko hapa na Mrs. Helen Chepkwony. Helen Chepkwony, Bibi Helen Chepkwony ni MD wetu wa Kenya Deposit Insurance Corporation ambaye ni sister company ya Central Bank of Kenya. Tuko pia na Justice ambaye anafanya kazi mzuri sana ambaye anaitwa Justice Kemei, wetu Justice Kemei. Asante sana, pia ni justice wetu, is our High Court judge hapa Nairobi. Asanteni sana watu wa Kobujoi na poleni sana family. Nimesema acha nitoe story kidogo alafu muweze kuelewa. Hata tuko shamba, mambo iko salama huko Wareng, tuko salama, tuko gangari, tunachunga hii shamba huko pande ya Wareng huko hivi. Asante sana na karibu sana Mheshimiwa Waziri Kuria, nimekusikia kusema maneno mzuri mzuri. Najua you are very passionate about this citizen, you are very passionate about progress of this country. Thank you very much for gracing this occasion. It's now my.